Ndugu kiongozi wa idara ya mpango wa wanaume, ndugu viongozi mnaoambatana naye, ndugu mwenyekiti wa idara ya wanaume jimbo, ndugu viongozi wa jimbo wa wanaume, ndugu viongozi wa jimbo, askofu, katibu, wahasibu na wengineo, na ndugu wajumbe wote wa kongamano la wanaume, nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika kongamano ambalo litakuwa ni kongamano la tofauti kwa siku ya leo. Karibuni sana katika kongamano hili.
Kipekee ninamshukuru Mungu kupata nafasi hii kusimama mbele yenu. Tunamshukuru Mungu kusafiri salama toka pale Mbeya mpaka kufika mahali hapa. Najua tulikuwa tukiombeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma hii inaitwa Mwanaume. Kama inavyosomeka pale MOV, Men of Valor. Men of Valor ni lugha ya Kiingereza, lakini maana yake ni mwanaume shujaa. Haleluya. Nikisema mwanaume, wewe unasema shujaa. Amen. Nikisema mabadiliko, unasema yanaanzia hapa. Haleluya. Mwanaume shujaa. Mwanaume shujaa. Mabadiliko yanaanzia hapa. Amen. Kwa hiyo hii ni huduma ambayo yenyewe inashughulika na mwanaume. Kwenye hii semina tutaenda kuongelea zaidi nafasi ya mwanaume, majukumu ya mwanaume na fursa za mwanaume. Ni mambo ambayo tutaongea muda mwingi katikati. Yaani tutaongea mambo ya mwanaume, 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 mwanaume mwanzo mpaka mwisho. Haleluya. Amen. Na mara nyingi hatupati semina za wanaume, lakini Mungu kwa neema na kibali chake, hii ndio semina ya wanaume. Daudi alikuwa ni kijana jasiri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana alikuwa na kaka zake ambao walikuwa ni wakubwa, waliandikishwa kwenye jeshi la Sauli kwenye taifa la Israeli. Wakati huo wanapigana vita na taifa la Filisti, la Wafilisti ambalo lilikuwa linaongozwa na mtu mmoja hodari, alikuwa anaitwa Goliath. Amen. Na huyu Daudi wakati anachunga kondoo akipambana na simba na dubu huko, kaka zake akina Eliabu, akina Shama walikuwa wao wako huko vitani. So familia ya Yese iliandikisha kama watoto watatu hivi walikuwa kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja baba yake Daudi au mzee Yese aliona ni vyema aende Daudi akawapelekee mahitaji kaka zake kule vitani. Kaagiza chakula ili awapelekee kule. Daudi akaenda. Alipokuwa anafika kule, alikuta vita imepamba moto, vita imewaka, na Wafilisti wako mlima mwingine na Israeli, jeshi la Israeli lililokuwa chini ya Sauli liko upande mwingine wa kilima. Katikati kuna bonde lililowatenganisha. Sasa wakati huo anapofika Daudi, akaacha vyombo vyake kwa mtunza vyombo kule kambini, akawa ameviweka hapo.
Wakati huo anapotokeza Goliath, anashtua, anatisha taifa la Israeli, taifa la Mungu. Anakimbia kutoka kwenye mlima akiwajia wanajeshi wa Israeli. Wanajeshi wa Israeli wanakimbia. Goliath anatukana taifa la Mungu. Goliath anatoa maneno ya kudhalilisha na kudharau taifa la Mungu. Daudi ilimuuma sana. Daudi alijisikia vibaya ndani yake. Akasema, huyu si kama mmojawapo wa simba kule polini. Huyu si mmojawapo kama wadubu kule polini. Kama anaweza kupambana na simba na dubu kule, huyu itashindikana vipi huyu? Mbona anayatukana majeshi ya Mungu? Mbona anatukana jina la Mungu? Kitu hicho kilimsononesha sana Daudi. Akaona hakuna sababu ya yeye kuto kukabiliana na Goliath. Akatoka Daudi akawauliza tena wale watu wako pale, walio pale kambini, kwa sababu alishaona mapambano yake yana simba na dubu kule. Yule katika ufahamu wake alijua yule tayari atamshinda. Akauliza, hivi kwani atakayempiga huyu atapewa nini? Anauliza sasa pale anashughulikia uchumi wakati mwingine. Watu wakiwa na shida sana wasioweza kuitatua, yule anayetatua ndio anapataga hela. Kama hamna chumvi kwenye kijiji, ukipeleka chumvi umetatua shida ya wale watu hela. Lazima hela utatatua shida ya wale watu, wewe lazima utapata hela. Ni lazima mtu anayetaka kitu, anayetaka pesa, angalie changamoto ya uhitaji wa watu wale. Amen. Kwa Daudi akaona fursa ndani ya matatizo yaliyoko katika jeshi la Sauli. Wakamwambia Sauli, mfalme amesema atakayempiga huyu Mfilisti ataweza kumpa nafasi ya pili ya utawala wake, lakini pia atamuozesha binti yake. Daudi akaona familia ya Yese, familia duni, familia isiyo na jina, familia maskini, mpaka hapa wamebangaiza, wako jeshini, baba anawatuma bisi kupeleka bisi huko, yamkini familia yao iko chini, haitainuka kupitia kumpiga. Akaambia mimi naweza. Nawezaje kufanya hivyo? Wakampeleka yule kijana, wakasema twende kaonane na mfalme. Kaenda kaonana na mfalme Sauli, na Sauli akamuuliza maswali ya kujua huyu kijana amejitoa kiasi gani. Daudi akasema tu kwamba bwana, mimi mzee, mimi hapa uzoefu upo. Ukoje? Mimi huko hata polini huko mimi naweza kumnyang'anya kondoo kwa simba. Alipokamata kondoo za baba yangu, na aliweza kumnyang'anya na aliweza kukabiliana naye, hata dubu na aliweza kukabiliana naye. Sauli kupitia Mungu kumtambulisha pengine ndani kule, akajua kweli huyu ataweza kukabiliana naye. Lakini akaendelea kumuuliza, akasema yule ni mzoefu wa vita, wewe ni bado kijana mdogo tu. Daudi akampa uhakika kwamba inawezekana. Yaani yule si kama simba tu, yule si kama simba niliwaweza, huyu itashindikana nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sauli akamwambia basi sawa, ngoja nikupe silaha. Kampa ngao, kampa kofia za kivita, kampa mavazi yale ya kivita. Daudi akayavaa, akajaribu kwenda. Sasa Yale ya mfalme, mfalme mwenyewe labda si mnene, si mkubwa, yeye amevaa naona mbona mazito, kaenda akashindwa, akasema haya, mimi baba nashindwa mimi niende, mbona simba niliwaua lakini sikuvaa haya, niache tu niende baba. Akaambia nenda. Anasema mimi nilikuwa naokota tu mawe. Alipoondoka kamruhusu kwenda kufika kwenye mto, akaokota mawe laini matano akayaweka kwenye mfuko wa kichungaji. Biblia inazungumza hivyo kwenye kitini chako hapo. Hii habari ya mwanaume shujaa inaanza Samueli wa kwanza sura ya 17. Amen. Samueli wa kwanza sura ya 17, ndio hizo habari ziko hapo, na wewe utaenda kuziona. Na najua hapa ninaongea na walimu wa walimu, maana wewe utaenda kuwa mwalimu wa watu wengine, kumweleza mwanaume mwingine. Sasa tunajifunza habari ya mwanaume mmoja hapa, mwanaume huyu ambaye anaitwa, tuseme wote kwa nguvu, mwanaume huyu ambaye anaitwa Daudi. Akachukua mfuko, mawe matano akayaweka kwenye mfuko wa kichungaji. Amen. Wengine wanasema yale mawe matano, wanatheolojia wao ni kudadavua, wanasema haya mawe matano ni huduma tano, lakini ukitafuta kwenye Biblia wapi pamesema ni huduma tano? Hapapo, ila wanasema wenyewe, lakini huenda ni ukweli mengine, kwa sababu wanasema kwenye Efeso 4 mstari wa 11 anasema ndani ya kanisa Mungu ameweka wengine mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine walimu na wengine wachungaji. Alafu wachungaji ametuweka kule mwishoni mwishoni, sio kwa nini kwenye hiyo Efeso 4:11 hajaweka kama si leo hii mitume si tunaopiga teke kule, hamna mitume, hamna manabii, lakini kule kwenye Efeso 4:11 anasema ndani ya kanisa ameweka wengine, sio wa kwanza, wengine mitume, haleluya, manabii na hao wengine. Sasa wale ukiwahesabu wako watano. Sasa wanasema yale mawe matano yalikuwa ni mawe ya huduma, yanawakilisha huduma tano. Hizo ni theory tu, lakini inaweza ikawa pengine kweli. Amen. Daudi akaja akakuta tena yule Goliath amesogea. Goliath alikuwa na upanga. Unajua jitu lenyewe lilikuwa refu, yaani urefu wake kuelezea labda nusu hata ya jengo hili. Mkuki wake ulikuwa kama mti hapo, hii kama ndogo, yaani mti wenyewe, yani na mkuki wake umetengenezwa. Na kule walikuwa ni wahunzi. Wahunzi wanatengeneza kwa kulingana na shepu ya mtu anavyotaka ile silaha. Mshale tu kama limti hivi. Kuna mtu alitegemea atamfuata Goliath atapona? Kila mtu alikuwa anawaza kufa tu. Kwa hiyo ndio maana likisogea tu hivyo, Goliath huyo ndio. Hakuna mtu anayetarajia. Wewe likikukuta hivi limkuki kama hiyo, upanga, panga mkubwa, kwa sababu mkono mkubwa, hakuna mtu anayetarajia kuishi akutane na Goliath. Daudi alipoona wanakimbia, yeye akasimama akamfuata, akamwambia, wewe leo hii, wewe unayeyatukana majeshi ya Mungu aliye hai, ndege watakula nyama yako. Leo mtu kubwa alafu naliambia hivi, akasema wewe katoto kadogo tu wewe, mwenye macho mekundu karembo tu wewe, unataka kushindana na mimi eh? Wewe leo hii unaotangamia.
Daudi alihakikisha anachokiongea, alithibitisha anachokiongea, alichukua yale mawe yake, jiwe lake moja kutoka kwenye mfuko, akazungusha, akazungusha, yani amemkimbilia Goliath, anamfuata. Nani anaweza kufuata Goliath? Wale akitisha wanakimbia Waisraeli wote. Nani mwenye nguvu anamfuata Goliath? Ni Daudi. Kuna mtu gani ambaye anaweza kuyakimbilia matatizo? Watu wengi matatizo wanayakimbia, hawayakimbilii. Leo mwanaume ujifunze kwamba unapaswa matatizo kuto kuyakimbia. Wewe matatizo unapaswa kukabiliana nayo. Ukiwa na Mungu matatizo Mungu atakushindia. Daudi hakuona tu yale mawe, Daudi hakuona tu vile alivyo. Daudi alijua yuko na Mungu. Aliona Goliath ni dhaifu, hakuona nguvu iliyoko kwa Goliath, aliona nguvu iliyoko kwa Mungu. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kumfuata Goliath. Unapoiangalia matatizo kama matatizo, yataweza kukushinda, yataweza kukuangusha. Lakini ukiangalia matatizo na ukalinganisha na nguvu ya Mungu, ukaona nguvu ya Mungu, hutaogopa tatizo, utaiona nguvu ya Mungu na kuyaendea matatizo kwa ushindi wa nguvu ya Mungu. Sio kama kuna mtu anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo unaiona kwa nguvu ya Mungu. Na ndio maana katika Biblia inasema ninayaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nguvu. Na pia Warumi hiyo 8:31 anasema Mungu akiwa upande wangu ni nani aliye juu yangu? Never. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Daudi anakimbilia tatizo, anafuata tatizo, anamfuata Goliath. Hebu niwaambie kidogo juu hapo ya kufuata tatizo. Ukiwa unaogopa matatizo, hata wachungaji wakati mwingine tunaogopa matatizo. Huwezi ukawasaidia watu ukiwa unaogopa matatizo. Ukiwa unajitenga, hata sasa hivi wakati mwingine tunavaa kola hizi. Kola ni nzuri, lakini wakati mwingine zile zinakufanya uogope matatizo. Ukimbie, ujifungie kule kule ndani uliko. Hata watu akifika tu mtu wa Mungu amefika huyo, hawawezi wakakusogelea. Muda wote umeshinda nyumbani au sasa unashinda kanisani tu. Sawa, wewe unaomba, lakini wakati mwingine tunatakiwa kufesi matatizo yaliko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muumini mmoja aliwahi niambia, baba, nimekamatwa niko polisi. Nikamuuliza nini? Akasema nilikopa, kwa hiyo wa madeni wamekuja juu, mimi baada kwamba niongee nao kuwalipa, wamenitia ndani huko. Nani uko wapi? Akanielekeza niko mahali fulani. Mume wake asema, mimi hayo madeni mimi sitaki, leo nimechoka na madeni. Sasa ndio niende polisi kwa ajili ya madeni yake? Haya, aliniambia yupo kaka yake mmoja yuko mahali fulani. Kumuuliza kaka yake, anasema madeni, huyo yuko na madeni kwa. Sawa, okay. Nikaenda pale kituoni. Aha. Amekuja huyu eti ni mchungaji wake. Wale wanamdai, huyu ndio anamwekea mzamana, mchungaji anamwekea mzamana. Mimi nikamwambia anamwekea mzamana, kama ni kumdai tuendelee kumdai, lakini sio akae ndani, huku ndani ndio atapata hela. Lile jarada wakafanya namna apelekwe wapi? Mahakamani kule. Mahakamani ndio ikatolewe zamani. Nikaenda kule.
Kule wakaweka dhamana. Wakashangaa, unajua dhamana ni haki ya kila mtu. Yaani dhamana ni, yani itatajwa tu tarehe ya nini? Ya kesi, ndio ile tarehe ya kesi. Ndio wakati huo sasa ndio na wewe kama unazo ndio ujitahidiki uweze kulipa hela ya watu. Kwa hiyo wakawekewa dhamana akatoka. Lakini yule mwanamke alikuwa na hofu, alijua analala na muda kadri unavyoenda. Mimi naenda. Sio wengine wanasema mchungaji umekuja mpaka nani? Mpaka polisi. Umekuja mpaka nani? Mahakamani. Sasa ni kondoo huyu. Sasa unafanyaje? Usisema ukae tu nyumbani umevaa tai kule na kola uendelee kuomba. Wakati mwingine unakuja huku. Unakuja huku. Wakatengeneza ile nani, yule mtu akaachiwa na kule nje. Sasa mimi nikumwambia ise, sasa fanya juu chini ulipe hiyo nani ya watu. Hizi hela ulifanyia nini? Na sasa nilinunua bati, bati zenyewe ziko ndani, ni habari ya kuuza tu na kuna nini. Mme wake, wewe vipi, mbona mke wako ulimwacha? Mchungaji, naogopa polisi. Ogopa kweli. Sasa unaogopa hizi hela, si alikopa kwa yeye, alikopa bati hizo hizo ziko ndani. Kuna wakati mwingine watu wengi tunakimbia matatizo. Na mwanaume ukiwa unakimbia matatizo, maana yake mwanamke ndiye atabadili kuwa mwanaume ndani ya hiyo familia. Ndio hivyo, hamna namna. Sio unakimbia. Kuna watu hata watu hawezi uko nje ngugu ngugu, anakuambia wewe baba fulani, na anasema nani wezi wataniua. Watakuwa sasa, maana yake mke wako ndo atoke. Aibu wakati mwingine mpaka mwanaume anasema hebu toka waangalie wewe, waangalie wale wajambazi. Mwanamke wanaweza wakamchukua huko nje huko. Bwana atusaidie sana. Daudi alipoona Goliath anatisha, Daudi alimfuata. Daudi alikuwa anamkimbilia, ndivyo Biblia inasema, anamkimbilia kumfuata huku akiwa na jiwe, yule akiwa na panga, yule akiwa na mshale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile panga yake na ile na Daudi ana silaha yake. Kuna wakati unahitaji utumie ufahamu wako, sio utumie ufahamu wa mwingine. Kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako, tembelea kwa huo uzoefu vile Mungu amekupa. Usifikirie uzoefu wa mtu mwingine, usifikirie nguvu ya mtu mwingine, fikiria nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kila mtu kuna kitu Mungu amemwekea ambacho hicho akikishika na akiamini Mungu kitamletea ushindi, kuliko kuwa na fikra ya mtu mwingine na nguvu ya mtu mwingine. Na wakati mwingine tunachelewa kupata ushindi kwa sababu tunakuwa tunataka kufikiri kwamba tukiwa na uzoefu tutapata ushindi. Mimi nakwambia uzoefu si mbaya, lakini ukiwa na Mungu utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uzoefu, huna uzoefu, kuna shida mbele yako unahitaji kukabiliana nayo, unahitaji kumwambia Mungu awe pamoja na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipotupa lile jiwe likapiga paji la uso la yule Goliath. Goliath akaanguka chini. Goliath alipoanguka chini, Wafilisti wote wale wanajeshi walipoangalia tumaini lao limeanguka, wakaanza kukimbia. Israeli, wanajeshi waoga, wanajeshi waliokimbia, wanajeshi waliojiegesha, hawana matumaini hata ya kufika kesho. Sasa wakapata nguvu kwa sababu tumaini la watu wa upande wa pili limeanguka kwa ajili ya kijana mdogo ambaye yamkini anakadiriwa alikuwa na miaka 14, mtu asiye na uzoefu na vita, mtu asiyekuwa tegemeo katika jeshi la Sauli, ameangusha adui wao.
Wakaanza kuinuka sasa, kuanza kuwafukuza Wafilisti. Wanawafukuza jeshi la Wafilisti. Wafilisti na wenyewe jeshi lao wanaanza kukimbia kwa sababu hawana tumaini tena. Wanakimbia, wakawakimbiza hata karibu ya kufika kwenye Mungu. Walikuwa wanakimbilia kwa Mungu wao Dagoni. Wafilisti Mungu wao walikuwa wanaitwa Dagoni. Kwa hiyo wakakimbizwa mpaka wanafika kwao huko, mpaka kwa Mungu Dagoni. Walipofika huko wakaanza kurudi Israeli, jeshi la Israeli. Na huku njiani wanaoshindwa kukimbia ndo walikufa wengi tu, waliokamatwa ni wengi tu walikufa. Israeli wakaenda kwenye kambi ya hawa Wafilisti na wakachukua nyara na wakachukua vitu mbalimbali wakarudi navyo. Lakini Daudi alikata kichwa tu, alikata kichwa. Kile kichwa alikisimamia ni tenda yake. Kile kichwa akakibeba akakipeleka kwa mfalme ili asije akasahau kule, maana kuna ahadi atakayemuua naye. Na wengine ni wajanja sana. Wewe umefanya kitu, wewe utasikia tumefanya sisi. Umefanya wewe utasikia nimefanya mimi. Wanakuacha. Daudi akaona hii sio kesi. Na wengine pengine walikuwa wanaogopa hata kukata kichwa. Yeye akaenda akasimama juu yake, kata kichwa. Haleluya. Wale wengine wanafukuza, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo. Unajua kuna watu ni wepesi kufanya baada ya kuona ushindi, sio wepesi wa kufanya kabla ya kuona ushindi. Yaani wanapokuwa hawaoni matokeo wakati wote, wakati mwingine ni wapinzani tu. Utasikia wamesema tujenge kanisa hili, itawezekana kweli? Yaani unajua mimi hata mchungaji simuelewi sana. Ameanzisha mradi ambayo ni ngumu kabisa kufanya, haiwezekani. Anakuwa ndio wa kwanza kushawishi na watu wengine. Ameanzisha kitu hiki, haiwezekani hata kufanyika. Watu wengine ni waoga kufanya kitu ambacho hawajaona ushindi. Kuna watu ni wepesi kuchangamkia wanapoona ushindi. Kwa hiyo Daudi ameleta ushindi, wao ndo hey, kamata huyo, kamata huyo, huyo amepita huko, hey. Ndio wako hivyo ndani ya kanisa. Hao ndio kwanza ukiona watu wengine wamefanya hivi saizi, natolea mfano hapa tu kwamba wanaendelea kujenga. Ukaona watu wanajenga, wale wavivu wale waliokuwa wanasema haiwezekani, wale siku jengo limekamilika ndo hao watakuwa wanang'ang'ania maiki. Sisi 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 sisi, hao ndio watakuwa wanasema. Hata waliokuwa wanashinda kufanya kazi ndani ya kanisa, hao watakuwa wanapewa maiki, watakuwa wanaitwa wanaojipendekeza, lakini wao watakuwa hata vitu vyote vinavyofanyika kwa kujipambiza watu, angalia hao watu walishiriki kiasi gani kuleta ushindi. Daudi ameleta nini? Ushindi. Yeye akaacha watu waendelee huko. Hii watu wameinukia. Sisemi ni vibaya, Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa ujasiri unawekwa kwa watu wachache. Wewe Mungu ambaye amekupa moyo wa ujasiri, usiache. Tengeneza ushindi ili watu wengine waje. Haleluya. Kuna watu wale ambao wanasema haiwezekani, watakapoona wewe mwenye ujasiri umefanya, hao watu wengine watafanya. Kuna mambo hutakiwi kuyaficha, kuna ushuhuda hutakiwi kuuficha. Kuna watu wameisha sema haiwezekani sana. Kuna watu hawahitaji mambo ya kiroho sana, yaani ya kiroho wachunguze rohoni sana. Kuna watu hawahitaji hivyo. Kuna watu wanahitaji waone Goliath ameanguka. Wewe mwenye kumwangusha Goliath usiache kumwangusha
Goliath.
Haleluya. Haleluya. Ili wakimwona ameanguka ndio wanaanza kuchangamka sasa. Tunaanza michango bana. Bana, yaani mimi nashangaa michango hii imeanza muda mrefu mrefu. Hawa watu hawachangi. Wakati hapa tukichanga tu Ujue huyo Goliath ameshamuona ameanguka. Ndio sasa na yeye atafanya nini? Amechangamkia. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wenye kumwangusha Goliath msiache, mwangusheni Goliath. Haleluya. Na wale wanaochangamkia baada ya Goliath kuanguka msiwatenge. Na wenyewe ndio imani zao hivyo hivyo. Kuna wakati unafika mwanaume mzima umetingwa, umekwama, unaanza kuuliza yule Mungu aliyesema nitakuwa pamoja na wewe yuko wapi? Mungu yupo. Mungu anakutokea, Mungu anajua ulipo, Mungu anakuelewa. Haleluya. Usikate tamaa mwanaume. Gideon akawa amepata uhakika huyu ni Mungu aliyemuita. Haleluya. Japo alikuwa bado kama na mashaka mashaka. Akamuuliza yule malaika, akamtokea akamwambia, naomba uniambie kwa mara hii nyingine tena, samahani Mungu, ninajua hii habari si ya kawaida. Ninaomba ili nijue kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Ninaweka hii ngozi, ninaomba sehemu zote ziwe kavu, ila hii ngozi ilowe umande. Alipokuja asubuhi, ngozi ililoa umande, sehemu zote zikawa kavu. Hakuamini Gideon. Akasema, Mungu naomba tena, usinichoke, naomba sehemu zote ziwe umande, ila hii ngozi iwe kavu. Alipokuja akakuta ngozi iko kavu, sehemu zote zina umande. Akamtolea sadaka Mungu, na ile sadaka moto ulishuka ukaiteketeza. Na Gideon akatambua kwamba yuko pamoja na yeye Mungu. Na kwa mkono wa Gideon taifa la Israeli likakomboka baada ya miaka 7 kwa utumwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimpa jeshi, na jeshi Gideon kwa akili zake akachagua jeshi la watu wengi karibia 3,000, lakini Mungu akaambia wapunguze, wabaki wachache tu, kwa sababu Mungu hajipiganii kwa kutumia watu. Alipoenda na wachache akapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo Mungu alimchagua Gideon wakati hana sifa. Mungu alimchagua Gideon wakati hajapitia jeshi. Mungu alimchagua Gideon wakati hakupeleka sifa zake za kueleza yeye ana uzoefu gani wa kuweza kuwa mshindi. Hakuna mshindi anayehesabiwa ushindi asiposhindana.
Kabisa.
Hakuna mwanariadha ambaye atapata ushindi bila kuwa mshindi wa hiyo riadha. Hakuna mcheza mpira atakayepewa ushindi bila kuingiza mpira kwenye neti, mpaka ameingiza kwenye neti. Lakini kwa neema kubwa sana Gideon anaambiwa shujaa kabla hajaingia vitani. Anaambiwa shujaa kabla hajaingia kwenye ushindani wowote, kwenye uzoefu wowote. Mungu anapokuambia wewe mwanaume, wewe ndiwe kichwa, haujaweza kushindana kwa kichwa kabla, lakini wewe ndiyo kichwa cha familia, wewe ndiye baba wa nyumba, wewe ndiye baba aliyekuchagua wewe, amekupa neema hiyo, na Mungu ameahidi kuwa pamoja na wewe. Mungu alipokuwa anamchagua Adamu kwamba wewe ndio utakuwa kiongozi, utaweza kuwapa wanyama majina, utaweza kuwa ndio kichwa kwa Eva, hakumaanisha kwa sababu Adamu alikuwa na sifa, ila alimaanisha kwa sababu Mungu alimchagua Adamu. Mungu anapokupa wewe nafasi ya kuwa mwanaume, haina maana kwamba wewe umepata cheti chochote. Kuna wanaume mko waoga hapa, kuna wanaume hapa mmekata tamaa hapa. Leo nimewaletea habari njema ya kwamba Mungu amekuambia wewe atakuwa pamoja na wewe. Unahitaji tu kujitambua kwamba wewe ni mwanaume shujaa, wewe ni mwanaume shujaa, na Mungu yuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kujitambua ni hatua kubwa sana ya mabadiliko ya mtu. Mtu asiyejitambua, mtu aliyekosa matumaini, amekufa kabla ya kuzikwa, kabla ya kupelekwa mochwari, kabla ya kupelekwa kwenye eneo la kuzikia.
Amekufa kabla. Mtu aliyekosa matumaini kama alivyokuwa amekosa Gideon, huyu ni mfu anayeishi. Kuna wanaume wamekosa matumaini ya kuwa wanaume, ni wafu ambao wanaishi tu, lakini ukweli wa mambo wamekufa. Yaani familia hata ikutegemei chochote. Wakati mwingine waliokosa matumaini, kwa kuwa wamekosa matumaini, hata watoto wanajua kabisa hapa jembe tunao ni mama. Na sasa hivi na hata jana walikuwa na sherehe wanaita superwoman. Hiyo superwoman wanaambia tunaweza bila kuwezeshwa. Wamekaa kwenye eneo zuri, na kwa sababu hiyo wanaume wanaoishi nao wamekosa matumaini kama alivyokuwa amekosa Gideon. Yuko pangoni anapepetea ngano pangoni, upepo hakuna, kuna joto. Malaika anamwambia toka. Mimi nimekuja kukuambia toka, wewe ni mwanaume bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni lazima uongee kiwanaume, ni lazima uwe na maamuzi kiwanaume. Wewe ni mwanaume shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema mbona mimi sijafanya kama Daudi alivyofanya ndio nitambuliwe? Mimi nimekuja kukuanzishia habari kama ya Gideon. Mimi ninakwambia wewe ni mwanaume
shujaa.
Usikate tamaa, usiishiwe, kwa sababu Mungu aliyekuchagua anajua. Gideon hakuamini haraka. Bwana Yesu asifiwe. Gideon anaambia mimi nitakuwaje shujaa wakati kule tumeteswa miaka hii yote? Nitakuwaje shujaa namna hii? Taifa limeonewa namna hii, naitwaje shujaa? Gideon anahakikisha kwa kwenda kubomoa madhabahu usiku, na anaona kweli amekuwa salama. Mimi nafikiri baada ya Gideon kupata ushindi sasa atabomoa madhabahu mchana kweupe. Bwana Yesu asifiwe. Asingebomoa tena usiku, maana ametiwa nguvu na Mungu, akatia ufahamu kwa baba yake Yoash, akamwambia ni lazima Mungu ajitetee, asiyejitetea huyo sio Mungu. Mungu wa bahari ametengenezwa kwa mikono na ameshughulikiwa kwa mikono. Tunamtaka Mungu anayetenda yeye mwenyewe. Haleluya. Akaona Gideon kwamba huyu Mungu amemtumia baba na hata mimi nimekuwa salama, lakini si hivyo, ameonekana wakati alipotaka muujiza, ametaka kuhakikisha. Gideon hakuwa na ujasiri wote, Gideon hakuwa na uhakika wote, hata wewe huna uhakika wote. Leo ninakuletea habari hizi njema ya kwamba wewe ni mwanaume shujaa, unapaswa kujitambua. Haleluya. Wakisikia tu mluzi wa mume wao huko, wale wake zake wanasambaratika. Haya, amekuja, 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 amekuja. Wanaenda kuangalia wameweka si chakula, wameweka mambo sawa. Lakini leo na kamke haka kamoja, utisho hauna, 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 hauna. Sasa hapo una lazima kujiuliza kwamba tatizo liko wapi? Ile nafasi yako uliopewa wewe, tena uliopewa bure, kwa neema ya Mungu tu amekuchagua wewe uwe mwanaume, wewe uitumii. Bwana Yesu asifiwe. Kadri tutakapoendelea kujifunza huko pia utaelewa kwamba uitumieje hiyo nafasi mpaka urudishe ile ahadi Mungu aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubwa zaidi, Mungu akiwa pamoja na umekuwa hivyo kwa sababu tu ya neema ya Mungu, ni upendeleo. Yule mke angeumbwa mwanaume, Mungu hakutaka hivyo. Alimuumba mwanamke awe mwanamke na mwanaume awe, ni lazima mwanaume baki kwenye nafasi yake hivi vile vile kama alivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema tu tumekuwa hivyo. Hatukustahili, lakini tumekuwa hivyo. Na kwenye mstari ule wa 10 anasema sisi tu kazi yake tuliumbwa tutende matendo mema yanayompendeza Kristo. Efeso 2:10. Tu kazi yake tuliumbwa tutende matendo ambao unamfanya mtu awe mwokovu. Ila Yesu kuwa ndani ya maisha ndio uokovu ulioko ndani ya maisha ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo matendo mema tungesema ni kitambulisho cha kwamba huyu ana Yesu ndani yake. Haleluya. Unakuta mtu anatenda sasa, huyu mtu alivyofanya sio kawaida. Wewe unasali? Ndio nasali. Kwa nini? Sasa nimekuona tu. Sio matendo, ila inaonyesha kwamba Yesu yuko ndani. Masai kuvaa shuka sio Umasai, ila Umasai Unavishwa na shuka tu kuonyesha kwamba ni Masai. Masai ni ile tabia iliyoko ndani ya mtu. Sisi tuliumbwa kwa asili, kila mtu aliumbwa atende matendo mema. Haleluya. Kwa hiyo yale matendo mema sio wokovu. Wokovu ni kuwa na Yesu ndani. Akiwa mtu na Yesu ndani, ndio matunda yanayozaliwa yanakuwa ndio yale sasa yanayoonekana ndani ya maisha yake. Haleluya. Lakini wokovu halisi tumeokolewa kwa neema, na waliookolewa kwa neema hutunza ule wokovu kwa matendo yao. Sasa ndiye anayetuweka mashimoni kama vile Gideon, anayetuweka mapangoni. Lakini kuna taarifa njema inakuja. Malaika anamtokea mwaloni, anamwambia Bwana yu pamoja nawe, ee mwanaume shujaa. Na mimi leo nimekuletea hiyo habari njema kwamba Bwana yu pamoja nawe, ee mwanaume wa Umalila, wewe shujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vibaya kabisa kuamka na hisia zile ambazo zilimkandamiza jana na hisia zile zilizomweka pangoni jana. Anapaswa mwanaume anapoamka asubuhi aamke akijua Bwana yuko pamoja naye na yeye ni mwanaume shujaa. Akiamka na hisia hizo, ataamka na lugha tofauti kabisa na aliyolala naye. Ataamka akizungumza kama mwanaume katika familia yake, kwa watoto wake, kwa mke wake. Na kama ni kiongozi, atakapotokea ofisini ataamka na kuzungumza lugha kama kiongozi, hataamka kama aliyelala usiku akiwa pangoni. Pengine kuna maneno yalimpeleka mwanaume akawa pangoni. Pengine kuna hisia zilimpelekea huyu akahisi kabisa mimi basi sifai kitu. Lakini akiamka asubuhi, anapaswa ajisemee kila asubuhi kwamba Bwana yu pamoja nami. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utafiti huu unaonyesha kwa mwanaume ambaye anaogopa na mambo mengi yaliyomtisha, achukue kioo chake ajitazame, na wakati mwingine akifute kama akionyeshi vizuri. Leso sijui nimeweka wapi, nichukue ya askofu hapa, achukue aweze akakifuta vizuri ili ajitazame vizuri na uso wake, alafu ajipige pige kifua, aseme mimi Green, mimi ni mwanaume shujaa. Alafu mwanaume atoke aendelee na mambo yake, na huko akijua Bwana yuko pamoja naye na yeye ni mwanaume shujaa. Akikana hisia, hisia inatengenezwa kichwani. Ukijiona ufai na ufai mpaka msibani, wewe ndio wa kutumwa ukalete vijiko vya kulia kando. Lakini ukishajitambua who are you, wewe ni nani, utajisimamia na kujielewa vizuri. Hapa nataka nione wanaume ambao wanakuja kujipiga vifua vyao na wathibitishe kwamba wao ni nani. Haleluya! Wanze wewe na atakuja na mwingine na mwingine, huyu mwanaume aonekane kweli.
Mwanaume shujaa.
Unajitaja kama una majina huku, majina mnayo. Mwingine anasema mimi fulani, mimi sijui Mwahalende, sijui mimi nani. Sisi Wanyakyusa tuna majina mengi. So une jo Jwani, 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 mimi ni mwanaume shujaa. Unajisemea wewe mwenye
Mimi hapa ni Isa Mkosa Mwampamba Furu.
jisemee pale.
Mwanaume shujaa.
Yale, mimi mwanaume shujaa.
Sawa, ukimaliza unatoka.
Ishi peninzi. Mwanaume shujaa John Murangasi na kuteketeza. Huna nafasi hapa. Kata upepo.
Mmoja bado tuje haraka haraka tumalize.
Mimi ndo mwanaume bwana. Abasahara sahara twe twe twe.
Mwingine tuje wengi. Nataka wote. Ingewezekana wote tupite.
Mimi Michael Katembo Ngao, mimi ni mwanaume shujaa na naweza.
Mbona tunakaa huko nyuma? Nataka kila mtu aje. Nitawasimamia kama, lakini wewe sio mwanaume unaweza kubaki.
Mimi Zawadi Elias Mwale, mimi ni mwanaume shujaa.
Amen.
Mwainga, mwanaume shujaa kweli kweli.
Mdabila, mimi mwanaume shujaa, nitashinda.
Amen. Amemalizia na neno nitashinda. Nimefurahi hilo neno.
Mimi Musa Mama Honje full ndiye mwanaume shujaa, hakuna mwanaume mwingine.
Amen.
Mimi mwanaume shujaa Sulemani Wili, najiamini. Mwingine hakuna, ni mimi tu.
Haleluya. Sema mimi ni mwanaume shujaa. Mungu yuko pamoja nami. Amen.